Samuel chapter 15 verse number 9. Nataka tukaweze kuona neno la Bwana, na kichwa cha ujumbe wangu ni kuobey the instructions of the Lord. Praise be to God. Mungu huwa anapenda kutembea na watu ambao wanaobey maagizo yake, watu ambao wanaelewa njia ile Mungu anapitiaga, na wakati anawaagiza anawaambia piteni katika njia hii, nao wanaweza kuipita. Maana wakati umepitia njia ile Bwana anataka upitie, kuna baraka na kuna ahadi ambazo Bwana amekuahidi. Tuone neno la Bwana linasema ya kwamba lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai. Na katika kondoo, acha tuanzie hapo mstari wa, tupande hapo juu ndio tuweze kushika. Acha tuanzie tu mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema, wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti ya maneno ya Bwana. Huyu ni Samueli mtumishi wa Bwana, ametumwa na Bwana na akamwambia atie Sauli mafuta na awe mfalme wa watu wake Israeli. Kwa hivyo akamwambia, basi kwa sababu wewe umetiwa mafuta, itii sauti ya Bwana. Na ukitii sauti ya Bwana na maneno yale atakunenea, kuna mahali utatokea. Verse 2 inasema, Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatenda Israeli, jinsi walivyowapiga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enenda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msimwachilie, bali waueni mwanaume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Tunaona hapa Mungu anapatia mtumishi wake Sauli. Kuna maagizo Mungu huwa anaagiza watu, na kuna mambo Bwana huwa ananena kwa watu wake ambaye amewainua na watu wale ambao ameweka kwa mamlaka, na anawamwagia mafuta kwa sababu ya mambo fulani. Kwa hivyo alikuwa amemwagia Sauli mafuta aweze kutii sauti yake, atimize chochote kile Mungu anasema, kwa sababu wakati Mungu anasema jambo lolote anakuwaga na sababu kwa nini anasema jambo hilo. Kwa hivyo alikuwa amemwambia, akamtumania Sauli, akamwambia ya kwamba ati Bwana asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo ya hayo Amaleki walioyatenda Israeli. Wakati Israeli walikuwa wanatoka Misri na wakawa wakipita kwa barabara ya jangwa, kuna mahali ilifika wakaanza kuingilia katika miji, na wakati walikuwa wanapita wakaomba njia wapitie kwa watu hawa ili waweze kuenda watokee kule Bwana anataka. Lakini hawa watu wakawanyima njia na wakawapiga, na Israeli wakateseka sana wakiwa jangwani wakati walikuwa wanapita. Ameambiwa sasa, enda ukaangamize Waamaleki na usiache mtu hata moja huko, iwe ni mtoto, iwe ni mama, iwe ni mume, iwe ni kondoo, iwe ni ng'ombe, usiache jambo lolote ama mtu yeyote, usimwache uhai. Verse 4. Ndipo Sauli akawaita watu akawahesabu huko Telaimu, askari waliopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Sauli akaufikiria mji wa Amaleki, akauvizia bondeni. Sauli akawaambia Wakeni, haya, enendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao, maana mliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri. Basi hao Wakeni wakaondoka wakajitenga na Waamaleki. Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri unaokabili Misri. Akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki yu hai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Kwa hivyo tunaona verse 8, wakati Sauli alitumwa, neno la Mungu lilikuwa limekuja, na hii ndio sauti Mungu anataka ifikie watu wake, ati mambo yale Mungu anataka yaangamizwe. Hata kama wewe kwa macho yako kuna jambo utaona ni nzuri, fuata kile Mungu anasema. Sasa wakati mfalme alienda Sauli, kwa sababu aliona ya kwamba ataangamiza watu hawa, lakini alipokuta mfalme akaona mfalme naweza kumwacha awe hai. Kumbe sauti ya Bwana ilikuwa imesema uangamize wote, na hakuna mahali Mungu alimwambia ukienda upate mfalme umbakishe, lakini uangamize wengine. Mungu alikuwa amesema wote. Sasa yeye alipoenda akachukua mamlaka yake, Akaondoka kwa njia ile Mungu alikuwa amemwambia. Mambo mengi akafanya mazuri kwa sababu aliangamiza watu wote na vitu zote, lakini akamwacha Agagi mfalme wa Misri akiwa hai. Biblia imesema akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki yu hai, kwa hivyo hakumuua. Akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wana kondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuwaangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli, verse 10, kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya nilivyoamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Hebu angalia, kuna kitu moja Mungu anatafuta katika watu wake, kutii Bwana. Kama vile tu Sauli aliambiwa na Samueli, kutii Bwana ni bora kuliko dhabihu. Wakati Sauli ametumwa, kuna kitu moja hakujua ya kwamba amewekwa katika mitihani. So yeye alienda akaangalia, alikuwa anataka aokoe kwa sababu anaona kule mbele kuna mambo itakuja kuharibika. Bwana Yesu asifiwe. So wakati alienda akaacha vitu zile zote mzuri, lakini zile zote mbaya akazimaliza. Sijui kama hivyo ndivyo kulivyo hata siku ya leo. Maana kanisa la Bwana na watu wa Mungu, Bwana anataka tuwe watu wa kufuata maagizo yake na kuangamiza kile amesema tuangamize. Na wakati tunaangamiza, tusiangalie mambo yale sisi tunaona ni mazuri, tuseme hii ni mazuri hatutamaliza, lakini yale mabaya ama yale mambo ambayo sisi tunachukia, hayo ndio tunaangamiza. Sauli alikuwa hivi, na kwa sababu ya hiyo akaumiza moyo wa Mungu sana. Tunaona Mungu akitokea Samueli usiku huu, anamwambia mimi ninajuta, ninajuta. Kuna wakati Mungu anajuta, sasa ni mamlaka anaondoleana mtu huyu. Na wakati mamlaka imeondolewa, sio watu wengi wanajua mamlaka ikiondoka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio tunapata kuna watu wengi sana wako na shida, wanasema mimi Mungu aliniahidi, Mungu aliniambia nitafanyika, lakini kumbe katikati ya barabara ya vile walinenewa wakakosa kutii Bwana. Bwana akajuta. Wakati Mungu alijuta, ile mamlaka alikuwa ameweka ndani ya huyo mtu akaiondoa. Unajua, na jambo moja la kufanya ujue kuna mamlaka yameondoka juu yako ni wakati unajaribu kufanya mambo ulikuwa unafanya inafanyika kwa rahisi, unakuta haifanyiki. Praise be to God. Ni wakati unajaribu kunena maneno kwa watu ulikuwa unanenea, unakuta watu wale hata hawakusikii. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuta kuna mambo ulikuwa unayafanya, lakini sasa ukijaribu kuyafanya unasikia ni kugumu. So anasema najuta. Na unajua Mungu akijuta sasa hakujagi kwa mtu huyu ndiye anaambia. Hata kama atamuonyesha kwa mambo kidogo kidogo, lakini sana sana anaweza kosa kukuja kwa mtu huyu. Anaenda kwa njia ingine. Alienda kwa Samueli akamwambia ninajuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma, asinifuate. Hakuna kitu kinafanya moyo wa Mungu uwe na huzuni kama mtu ambaye alimuita akakuokoa, anangojea umfuate, na wewe wakati huo katika ile barabara amekuwekea umegeuka, umeanza kufuata mambo yale ambayo yale wewe unaona na macho yako. Bwana akawa na huzuni, akasema ati amegeuka nyuma asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru. Number 3, hakuna kitu kingine inafanyaga moyo wa Mungu uwe na uchungu kama kutokutii kile amekuamurisha. Kama Mungu amekwambia wewe kaa hapa uombe, kama amekwambia wewe nifuatilie katika hii njia, ni vizuri kufuatilia Bwana, kwa sababu wakati unafuatilia Bwana kuna baraka huwa analeta, na hazileti kwa sababu ya mambo mengi unafanya, analeta kwa sababu tu umeamua kumtii. Kwa hivyo wakati tunakosa kutii Bwana, wakati tunakosa kutii maagizo yake, wakati tunajua tunachukua sasa kunena akasema hakufanya nilivyomwamuru. Tukiwa Wakristo ni vizuri kujiangalia. Je, kile Mungu anakuamurisha kufanya hata wakati hakuna watu wengine, akikwambia amuka uombe, amuka unitafute, je, wewe huwa unafanya? Maana Sauli alikuwa ametumwa akiwa peke yake, na alikuwa ametumwa na akapewa maagizo, lakini alipoenda kule tunaona maagizo ile ameenda kuyaachilia hata kwa wazee wale walikuwa na wao. Anawaambia sasa vile watafanya, na anawaamuru vitu zile Atabakisha kwa sababu nao wamemwambia vitu hizo. Hakuna jambo Mungu anaweza kuachilia kwa mji. Hata wakati Mungu anataka kuangamiza mji, haangamizagi kama hajajulisha watumishi wake manabii, kwa sababu anajua manabii wakishika ile ripoti na habari wataweza kuichukua na watakuwa na uchungu wakati nabii anaambiwa mtu huyu nitaua, maana mimi nimemwambia, nimemuonya, nimemuonya, hanisikii. Praise be to God. So wakati nabii analetewa hiyo ripoti, unakuta ile kitu Mungu anafanya ama ile kitu nabii anafanya ni kulia sana na kusihi Bwana. Samueli aliamka asubuhi na mapema, akaenda aonane. Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajisimamishia ukumbusho, akageuka, akapita, akateremkia Gilgali. Samueli akaenda akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana. Sauli alikimbilia Samueli akamsalimia, akamwambia ubarikiwe sana na Bwana, nimeitimiza. Anaongea uongo direct. Bwana Yesu asifiwe. Ati nimeitimiza amri ya Bwana. Na hii ndio Bwana anataka tuweze kujiangalia, maana hata kanisa la nyakati hizi limeingia mahali hapa. Ati mtu anaweza jua kabisa kabisa, mimi sitii maagizo yale Bwana ameniagiza, sifuati ile njia Mungu wa mbinguni ameniita kufuata, lakini hana shida. Hata akikutana na watu wa Mungu atawaambia ya kwamba ubarikiwe, mimi nimetimiza amri ya Bwana. Isipokuwa Samueli alikuwa amenenewa na Mungu usiku. Kwa hivyo ako na message ya Bwana, ako na unabii, Mungu amemtokea. Angekuwa Mkristo wa kawaida ambaye hana macho ya kiroho, si angeamini kazi imefanyika? Angeamini Sauli amemaliza kazi. Na ndio unakuta sasa Wakristo wengi wanaangamia. Biblia inasema Samueli akasema, maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaousikia? Kwa hivyo Samueli akamuuliza, basi kama umetimiza hiyo amri ya Bwana unasema, kwa nini mimi ninasikia mlio wa kondoo katika masikio yangu? Kwa nini nasikia ng'ombe zikilia? Ninasikia mlio wao katika masikio. Kwa hivyo wapendwa, nataka niwaambie mahali kanisa la Bwana limefika nyakati hizi za mwisho, linahitaji watu ambao wamejisikia. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa ndio Bwana anasema ni vizuri kuwa macho na kuwa umejiangalia, maana dunia ile tunaishi nyakati hizi, tusipokuwa macho utadanganywa na utadanganyika. Kwa sababu sasa Samueli amekutwa na Sauli na anamwambia, mimi barikiwa kwa sana mtumishi wa Bwana. Watu wengi wanafungwa macho na kuambiwa barikiwa mtumishi wa Bwana, mambo yale Bwana ameniambia nifanye nimeyafanya. Praise be to God. Kweli, kwa sababu alikuwa amejisikia. Tunaona sasa anauliza Sauli, ni kweli umeniambia umefanya kazi yote ya Mungu na ni sawa, lakini kwa nini mimi kwa masikio yangu ni mimi siko sawa, ama ni kwa nini ninasikia hiyo sauti ya ng'ombe wakilia, ya kondoo wakilia? Kwa nini ninasikia sauti ya vitu masikioni mwangu? Siku ya leo ninataka niwaambie kanisa, Bwana anatafuta watu watakuwa wamejisikia. Mwathani agocwo. So ni vizuri kuelewa ya kwamba Mungu anatafuta watu ambao wamejielewa. Manabii wamejaa wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia ikasema hata wengine wamefanyika manabii wajishibisha katika tumbo zao. Kwa hivyo wakati huyo nabii atakuja kwako, utajuaje wewe ni wa uongo? Utajuaje huyo nabii si wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Samueli alikuwa na macho ya kiroho, na kama hangekuwa na hii macho, Sauli angempumbaza na angemfunika afanye mambo zake. Samueli arudi aende wakapigana na Mungu, maana angemuuliza, umeenda kwake akakwambia ametimiza na wewe umetosheka, na mimi Mungu ninajua amekosa kunitii. Bwana Yesu asifiwe. So Samueli alimuuliza, kwa nini ninasikia? Mungu anatafuta watu wanaweza uliza maswali mawili. Niguo nĩ wanjĩra ũndũ ũcio wothe nĩwĩkĩte, lakini kwa nini ndani yangu ninasikia unanidanganya? Nzuri hata wewe mwenyewe kumwambia Bwana akusaidie kupata masikio ya ndani, macho ya ndani. Ati hakuna roho inaweza kukuja mbele zako iweze kukuondoa kwa nafasi yako ama ikudanganye. Mwathani agocwo. So neno la Bwana linasema Samueli akamuuliza, kwa nini ninasikia masikioni mwangu? Bwana anatafuta watu ambao watasikia, watakuwa na masikio ya kusikia hata mambo yale yako sirini, hata mambo yale yako katika giza, hata mbinu zile umepangiwa, uko na uwezo. Hata kama utadanganywa leo, utadanganywa leo, lakini kesho, kesho kutwa Yote ikiwa kamili. Hautadanganyika. Mwathani agocwo. Ndio tuweze kujiokoa na tuokoe maisha yetu. Sasa tunaona verse 15. Sauli akasema, Mwathani agocwo. Mungu atusaidie kama kanisa. Maana anaenda pale anamwambia kwanza hasemi yeye alikuwa, lakini pale mbele tunaona Sauli akamweka Agagi akiwa hai. Sasa wakati amekamatwa, ameanza kusema wazee waliwaacha hai kondoo, ng'ombe na ng'ombe walio wazuri ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako. Kwanza anamwambia Mungu wako, anamwambia nao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Hakujua ya kwamba Samueli ametokewa na Mungu usiku. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakwambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia, haya sema. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, enenda ukawaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia. Mbona basi hukuitii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Hebu sikia, mtu huyu hakubali kushindwa, hakubali ya kwamba amekosea. Hakuna roho baya kama kutokukubali wakati Bwana anasema tumekataa kutii sauti yake. Tunaona hapa Bwana Sauli ati ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, kuna mahali ulikuwa unaona wewe haufai. Ningetaka niwaambie ni vizuri kutii sauti ya Bwana. Praise be to God. Sauti ya Bwana inaweza kukutoa katika udogo wako kwa sababu ya kutii ikuwe sauti ya Bwana. Ukitii sauti ya Bwana hautaona mambo yale ambayo wewe ungeangalia useme ya kwamba wewe haufai. Haitahusisha vile wewe ungejiona mtu ambaye hafai mbele ya wengine. Itafanya Mungu wa mbinguni aweze kukuinua, na hiyo tu ndio njia moja Mungu hupenda kuipitia kwa watu wanaotii. Unakuta anakutoa chini, anakuinua, anajua wewe ni mdogo, anakuinua. Mambo yale ungeona kama ni mlima, ama uyatazame useme wale waliokuwa mbele yangu wote walishindwa, mimi nitawezaje? Uwezo ule Bwana ataachilia kwako, sio kwa sababu ya nguvu zako mwenyewe, lakini ni kwa sababu ya nguvu za Bwana. Na ndiposa Samueli anamwambia Sauli, wewe ulikuwa mdogo machoni pako, maana hata Sauli alikuwa anaona yeye hafai, lakini si ulifanywa kuwa kichwa. Mungu anaweza kukuona mahali huko akutoe hapo akufanye kichwa, kwa sababu kwa Bwana hakuna jambo gumu. Mungu kubadilisha mambo sio jambo gumu. Mungu kuleta mamlaka ayaweke juu yako hata kama haukuwa na jina sio jambo gumu. Jambo lile liko ni je, utatii maagizo? Mwathani agocwo. Utatii kile Bwana anataka? Akikwambia tii, hakuna kitu kizuri na hakuna kitu Mungu huwa ana support kama mtu ambaye amechukua hatua za kutii Mungu wa mbinguni. Jambo la kwanza, Mungu huwa anaona heshima. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akiona heshima ile umemheshimu nayo, hata angalia umri, hata angalia mauti. So Samueli anamwambia Sauli, wewe ulikuwa mdogo sana machoni pako mwenyewe, ulijidharau, uliona hauwezi, lakini Mungu akakufanya kuwa kichwa cha kabila za Israeli, naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Gutire kindu Ngai atangĩgũtua. Mungu anaweza kukufanya chochote kile anataka wakati ameona umetembea katika kumtii. Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, enenda uangamize wale kabisa wale wa Amaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia. Mungu hawezi akakutuma ukapigane vita ambazo anajua hutashinda. Mungu huwa akikutuma anaachilia uwezo wa kushinda. Sasa uwezo huo huwa unapotelea hapa, na ndio ni vizuri kujiuliza, kwa nini wakati mwingine vita zingine zinakuwa nzito kwetu mpaka unajikuta umeanza kurudi nyuma, unajikuta umeanza badala upigane na shetani unatetesha Mungu, kumaanisha sasa unapigana na Mungu badala ya shetani. Na Mungu ni nyingi sana, lakini inakutegemea wewe kama utatii Bwana. Mitego ile yote inaletwa katika maisha yako, sio yote imeletwa ati uende ukitegua, hata sio yote utajitegulia. Bwana anajua mitego iko, lakini kwako anataka uweze kutii sauti yake. Mwathani agocwo. Kwa hivyo ni kusema sio jaribu litakuja mbele zako utalalamika kwa haraka.
Sio jambo lolote litasimama mbele yako utateta, kwa sababu Bwana anajua ile njia anataka upitie. Na tukifika hapo wapendwa, Samueli anaponena maneno haya anamuuliza Sauli, kwa nini hukutii sauti ya Bwana? Hakuna kitu kizuri wapendwa, sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana. Unajua Samueli anamwambia akiwa na uchungu, maana anajua ile neno Mungu amemwambia. Anaelewa, yeye anaelewa Mungu amemwambia ucio nĩndĩkanĩtie nake. Praise be to God. Sasa nikiletwa kwako Bwana aniambia amemalizana na wewe. Si unaona nitajaribu kukuongelesha kwa uchungu, maana wewe hujui kile Mungu ameamua juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Nitajaribu kukuongelesha ndio nikiuliza mtu huyu kama anaweza kuelewa, ageuke achane na hizo njia. Je, anajua kile Mungu amepanga ni kwa ajili yake? Kwa sababu gani? Mungu tayari alikuwa amenenea Samueli, amemwambia mundu ucio nĩndĩkanĩtie nake. Praise be to God. Lakini Sauli hajui Mungu ameshamalizana na yeye. Yeye ako pale tu akicheka akimwambia mtumishi wa Bwana ubarikiwe, kazi ya Mungu nimemaliza. Mungu akaona mtu aliye na dhihaka, akaona mtu aliye na mzaha, akaona mtu hajali, akaona mtu hata haogopi Mungu, hamuogopi na wala hatii sauti yake. Hakuna kitu hatari kama kutokutii sauti ya Bwana. Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki. Hata hajali, anamwambia waziwazi. Mimi ambao tunasikia neno la Bwana siku ya leo na wale watanitazama, ni vizuri kujiangalia, kujiuliza, je, niko tayari kutii sauti ya Bwana? Sauti hiyo ndio itaokoa kanisa. Sauti hiyo ndio itaokoa maisha ya Mkristo. Vizuri wewe mwenyewe kujijua na kujiuliza, je, wakati Mungu alininenea, alitunenea ama alininenea? Mwathani agocwo. Ndio tuondoke katika vita zingine. Unatii, kuna mahali utatokea. Sauli akamwambia Samueli ya kwamba yeye ametii sauti ya Bwana na amemaliza, amefanya mambo isipokuwa Agagi, na hajali kutaja Agagi, na Mungu ndiye alikuwa amemwambia amalize, lakini anaambia Samueli, Agagi mfalme peke yake ndiye sijaangamiza. Yaani ni mtu ambaye hajali. Verse 21 ikasema, ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Hebu angalia, kanisa la Bwana limetegwa kwa sababu hata dhabihu zinatolewa za vitu zile Mungu hajasema, hataki. Ni vizuri kujiuliza. Unajua wakati unataka hata maisha yako wewe mwenyewe inuke, ni vizuri kuangalia hata ile dhabihu unatoa kwa Bwana. Mwathani agocwo. Kuna dhabihu Mungu anakataa, maana yeye anasema kuna kila kitu. Kuna dhabihu huwa anazikataa maana zimetolewa out of that spirit of rebellion. Bwana Yesu asifiwe. Sauli alisema ati amebakisha ng'ombe wazuri, na Mungu alikuwa amekataa vitu hizi za Waamaleki, maana alikuwa anajua vile walifanyia watu wake, hangetaka hata vitu zao zikuje mbele za Bwana, mbele zake. Sasa Sauli bila kujua hivyo, na nikio njĩraga andũ a Ngai, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gwathĩka, maana kila Mungu anakwambia utii. Unajua haujui kama kuna kastori kalikuwa na hapo mbele, na ndio Mungu anataka wewe utii uweze kukakata kaondoke. So wakati unatii, kuna kamba huwa unakata. Sauli wakati anaambiwa akaangamize, hakuwa anajua Mungu anakuanga bado ameweka mambo hayo, anataka sasa akate kamba ya sitaki vitu za Waamaleki, sitaki Waamaleki, sitaki hata mfalme wao, hakuna kitu ninataka chao. So akatuma Sauli. Sauli na yeye akakosa kujua. Ni vizuri sana Wakristo kujiangalia mambo yale Mungu anakwambia fanya. Isiwe kuna watu walikuwa wameambia mbele yako wafanye wakakataa. Wewe anataka sasa katika utiifu wako aokoe mambo yale yote aliachilia shida wakati yalikosa kufuatwa vile alitazamia. Bwana Yesu asifiwe. Na nikiwa ni wega vile Biblia inasema tuingie katika nyumba ya Bwana katika kutetemeka. Tusimzoee Bwana, tusione Bwana kama ni kunena tu ananena. Tusimzoee. Zoea kuwa na ile kutetemeka mbele za Bwana, kuwa na hofu ya Bwana, na sio ile ya kujifanya. Ni hofu ambayo unasikia ya kwamba Mungu amenena, nasikia mpaka ndani yangu ninatetemeka. Kwa sababu tukiwa na hiyo hofu na tukose kumzoea Bwana, tutatolea Mungu dhabihu anazozitaka. So wapendwa, kama unataka uokoe maisha yako, kama unataka uweze kufikia viwango Bwana amekuitia, mambo haya tulikuwa tunanenewa mambo makubwa makubwa. Ni vizuri ujifundishe kutii sauti ya Bwana. Akikwambia inuka unitafute, wewe inuka umtafute Bwana. So nataka kusema nini? Kuna mambo Mungu hufanya.
Praise be to God. Kwa hivyo kutii Bwana, sababu kuna mambo Mungu anataka umutii, na katika kule kutii unakuta hapo ndipo Mungu anakuhesabu kama mtu ambaye ametii sauti yake na mambo yale yote amenena katika maisha yako inatimizwa. Alikuwa ameweka Sauli mafuta awe mfalme na aende mbali, lakini Sauli mwenyewe kwa kutokujua alijikatisha katika ufalme. Sijui ni nani Mungu ananenea siku ya leo, lakini kuna watu Bwana anataka utii sauti ya Bwana. Usibaki na kunena na kusema Ngai nĩanjĩrire nĩageka, lakini hakuna wakati atafanya, maana yeye kwa barabara yake alikatisha hiyo mambo kitambo na akaondoa. So anataka wewe usimame mahali palipo pako. Neno la Bwana linasema verse 22. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwa hivyo Samueli akamwambia mtumishi wa Bwana Sauli ambaye ni mfalme, akamwambia, angalia, Mungu wetu hakuangi akipendezwa na dhabihu. Kuna watu wanatoa dhabihu mbele za Bwana, lakini dhabihu zinakaa ni kama hongo kwa Bwana. Mtu yule kile Bwana anataka afanye afanye, lakini akijua amekosea, anataka atoe dhabihu ifunike. Mwathani agocwo. Kuna haja ya kutii. Ukitii kile Bwana anasema, Biblia imesema ati kutii ni bora kuliko dhabihu. Wacha kutii kwako kuwe mbele ya dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kutii kwako kumuonyeshe Bwana, maana kutii kwingine Bwana anataka utii akutegulie mitego na aweze kukufikisha mahali ambapo amekuita. Kwa hivyo kanisa la Bwana, Bwana ametazamia watu ambao watatii. Sio watu watafanya mambo kwa mawazo yao, sio watu watatazama ndaleta tuone na maitho maya, maana tukiona na macho haya hata kuna watu tutaona ni wazuri na mbele za Mungu amewakataa. Si Samueli alikuwa ameenda kumwaga mafuta kwa Jesse. Yeye anaona yule kijana mkubwa na yeye ni mzuri, anaonekana ni mnene. Kwa hivyo akimwangalia na akimwangalia na angalia, akiangalia mtu ambaye anaitwa Sauli, anaona height yao iko sawa. Kwa hivyo anasema hata Sauli akinyang'anywa hii ufalme, maana Mungu amenituma, akichukua huyu bado atakuwa mkubwa. Samueli anaangalia height, lakini Mungu anaangalia moyo. Mungu akamwambia sio huyo, kunaye yule ambaye mimi nimechagua. Kwa sababu gani? Hataki tutazame na macho haya. Ukitazama na macho haya utadanganyika. Na ndio sababu alisema dhabihu, kutii ni bora kuliko dhabihu. Na dhabihu Mungu haziheshimu sana kama ni dhabihu zinatolewa bila kutii Bwana. Praise be to God. Ndio tunakuta kuna watu wengi hata wanatoa dhabihu na dhabihu nyingi zinakataliwa. Mungu mwenyewe anakataa. Kwa sababu dhabihu ile wewe ulitoa, moyo wako haukuwa na kutii. Kuna kitu Mungu amekwambia ufanye, wewe haujafanya. Wakati haujafanya kile Bwana amekwambia, unarudi unaenda na dhabihu, unatoa dhabihu hiyo. Ukitoa ujue Mungu hataikubali sana, kwa sababu kuna mambo alikuwa anataka uyafanye. Bwana Yesu asifiwe. So ni vizuri kanisa la Bwana tujue Mungu wetu anatafuta watu ambao watatii. Verse 24, nataka tufikishe verse 26. Ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi maana nimeihalifu. Aha, verse 23 nafikiria tumeruka. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Hebu sikia. Dhambi ya kutokutii anaifananisha na dhambi ya uchawi. Praise be to God. Kwa hivyo wakati unakemea wachawi, na ndio tunaambiwa Mungu anaachiliaga power yake ya watu kufanya mambo. Power ya Mungu huwa inaachiliwa kwa watu ambao wamethibitishwa na Bwana na ni katika kutii, kufuata maagizo ya Bwana na kufanya mambo yale yote Bwana ameamurisha. Na hiyo ndio inafanya uone kuna watu wengi hata wanaweza chukua microphone na wahubiri. Kuhubiri mtu yeyote anaweza kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba mtu yeyote anaweza kuomba. Kufanya mambo mtu yeyote anaweza kufanya. Hata kuimba nyimbo mtu yeyote anaweza kuimbisha. But kuoperate na hizo vipawa zifanye kile Mungu anataka inategemea mtu huyu kama ni mtiifu mbele za Bwana. Mwathani agocwo. Inategemea, sio watu. Hata mtu akichukua microphone na ahubiri na ahubiri na ahubiri, ndani yake Mungu haangalii hiyo maneno ananena, anaangalia utiifu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya kutii ndio unakuta kuna watu wanaoperate na anointing iliyo juu sana. Watu wanaweza kufanya mambo na yatendeke, na kuna wengine wanaweza hata kuhubiri kwao kuwe juu sana, lakini anointing hawana ya kufanya mambo. Kwa sababu ya nini? Mungu wetu si author of confusion, si Mungu Ambaye anafanya mambo kwa kipendeleo. Ni Mungu anaangalia. Je, mtu huyu amesimama mbele zangu ni kweli? Amehubiri, amenena, ona niaririe andũ ciugo njega mũno, watu hata wamecheka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, ndani yake yeye kuna mamlaka iliyo ndani yake ya kufanya mambo yatendeke? Mwathani agocwo. Ya kufanya mambo yeuke. Wewe ambaye Mungu anaaminia, usimame ni kwa ajili ya familia yenu, maana kuna kulipa gharama. Are you ready to pay the price? Praise be to God. Uko tayari kulipa hiyo gharama? Kulipa gharama ni kusema kuna mambo wewe utachunguza familia yenu, ujiangalie, sasa useme niko tayari kuangikwa, ni kwa ajili ya familia. Mwathani agocwo. So tunaona neno la Bwana linasema, akamwambia kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Kwa hivyo kuasi na uchawi ni mambo mawili inatoshanishwa. Na uasi wa kwanza ni wa kutokutii sauti ya Bwana. Ukikosa kutii sauti ya Bwana unafananishwa na mchawi. Kwa hivyo sio vizuri, na ndio unaona kuna watu wanaomba sana, hata anaomba anafunga 21 days, anataka kufunga mapepo yote, kumbe mapepo ile haiwezi ikafungika kwa sababu hana kutii ndani yake. Mwathani agocwo. Hana kutii ndani yake. So wakati unatii Bwana, ile kitu Mungu huwa anaachilia ni power. Na ndio unaona kuna mtu anaweza enda for 40 days fasting na mwingine aingie katika barabara ya kutii. Mwathani agocwo. Mwingine aingie katika barabara ya kutii. Praise be to God. Ni mambo ngapi umeombea miaka nenda miaka rudi, lakini wakati Mungu anakuambia vile anataka ufanye haufanyi. Mwathani agocwo. Akikwambia hili jambo nataka uchukue 3 days fasting uliombee. So neno la Bwana linasema, ndipo Sauli akamwambia, nimefanya dhambi, maana nimeihalifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu, nikaitii sauti yao. Hebu sikia, kuna watu wanaondoka kwa sauti ya Bwana wanaenda kutii sauti ya watu. Unakuta watu wanaongea wanaongea hivi juu yako, unaamua kutii kile wanaongea, na kuna sauti ya Bwana ilikwambia wewe fuata hii njia. Sasa ati aliwaogopa. Sijui kama wewe huwa unakontroliwa na uoga wa kuogopa watu. Ati watu unasema vile wataniambia tufanye, nigetha ndikamahĩtĩrie, wacha tufanye. Wapendwa, Mungu anatafuta Wakristo ambao kila mmoja atasimama na miguu yake. Ujue ni mimi niliambiwa nitii, ni mimi nitatii, maana usipotii kuna mambo ambayo itafanyika katika maisha yako, na mambo hiyo ikifanyika katika maisha yako, wewe ndiye utaumia. Wale walikwambia hawatakuwa na shida, wewe ndiye utaumia. Sasa Sauli aliamua kutii sauti ya watu ndio wasimuone yeye hajawasikiliza, akaachana na sauti ya Mungu. Nabii yule wa Mungu tunaona alipoamua kutii sauti ya nabii mzee aliangamizwa, maana aliona asimkosee, akaachana na sauti ya Bwana. Kwa hivyo kutii sauti ya Bwana kunafanyaga watu wa Mungu watokee. Kutokutii, kuna watu wengi wameangamia ili hali wanasema wako sawa na Bwana. Basi sasa nakuomba unisamehe dhambi yangu, rudi pamoja nami nipate kumwabudu Bwana. Huyu ni Samueli anaambiwa sasa na Sauli. Ameongeleshwa na Samueli mpaka sasa akaona dhambi yake, akamwambia sasa kubali turudi na wewe unisamehe dhambi yangu nipate kumwabudu Bwana. Lakini Samueli akamwambia verse 26. Samueli akasema, sitarudi pamoja nawe kwa sababu umelikataa neno la Bwana, Bwana naye amekukataa wewe usiwe mfalme wa Israeli. Alimwambia mimi sitarudi. Wapendwa, tutafika mahali tukose kufanyishwa kazi ili ambaye adui anataka kukamata wengi nayo. Mwathani agocwo. Tufike mahali tutangazie adui, hakuna mahali tutashikamana na wewe wakati unataka mimi nikose kutimiza kile Bwana anataka. Samueli alikataa, na ndio mimi wa kanisa la siku ya leo. Bwana anataka tusome mambo kama haya, tujiangalie. Neno la Bwana ni kioo, ujiulize kama hawa Mungu alikataa kutembea na mtu kama Sauli, alikataa kutembea na nabii wake, na ni mtu alikuwa na anointing iko juu, anaweza kurejesha mkono wa mfalme ukiwa umekataa kurudi, na Mungu amemwangamiza, amekataa kutembea na yeye tena. Je, sisi tuko wapi? Praise be to God. Akamwambia, Bwana naye amekukataa wewe usiwe mfalme wa Israeli. Nataka nikuonyeshe kidogo kwa haraka katika kitabu cha Esther, Esther chapter 8 verse 3, niweze kukuonyesha wakati Mungu anasema tutii, ni vizuri sana kutii maagizo ya Bwana. Inasema ya kwamba tena Esther akasema.
Na mfalme mara ya pili akaanguka miguuni pake, akamsihi kwa machozi ayaondoe madhara ya Hamani Mwagagi na shauri alilowafanyia Wayahudi. Hebu angalia. And Esther spoke yet again before the king and fell down at his feet and besought him with tears and to put away the mischief of Haman the Agagite. Hebu angalia, huyu Haman ametoka katika lineage ya Agagi ambaye Sauli aliambiwa aangamize akakataa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati Mungu alikuwa anamwambia Sauli, enda uangamize Agagi na watu hawa wote wa taifa lake, Mungu alikuwa ameona akibakisha watu hawa Israeli watakuja kuwa na shida. Sasa yule mtu ambaye amehangaisha Israeli ameconfuse mfalme aandike barua ipeanwe katika mji mzima wa Israeli ya kwamba Wayahudi wote watamalizwa ni Haman, na Haman ni mzaliwa wa kabila la Agagi. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa ndio Mungu alikuwa ameambia Sauli wamalize. Kwa hivyo wakati unaona Mungu akikwambia fanya jambo hili, ni vizuri kulifanya, maana hujui litaleta madhara gani huko mbeleni. Haman ndio amekuwa mtu ambaye amekuwa shida kubwa na amefanya Mungu wa mbinguni amue kushuka amkoseshe mfalme usingizi, ndio ashughulikie jambo hili. Hamani huyu Mwagagi asije akaangamiza Wayahudi, watu ambao ni wa Mungu. Wapendwa, ni vizuri kuangaliaga mambo, na wakati Mungu anasema tumutii, wewe tii hata kama hauna jambo lolote unaelewa, lakini Mungu amesema, kwa sababu haujui mbegu hiyo Mungu amekwambia iangamize, uimalize. Ukikosa kuiangamiza, haujui kama ndio itakuja kuangamiza watoto wako. Mwathani agocwo. Haujui kama ndio itakuja kukuharibia maisha. Praise be to God. Sauli alikasirisha moyo wa Bwana, maana alikataa kutii bila kujua yeye ni wa kabila la Wayahudi, amekataa kutii sauti ya Bwana. Sasa ameacha Agagi ambaye Mungu ameamua kumwangamiza, amemuacha. Kwa huyu alikuwa Myahudi wa taifa la Mungu, alikuwa amejua neno la Bwana vile linasema. Biblia inasema usimuinamie mwanadamu yeyote. Mwathani agocwo. Unafaa kumheshimu Mungu wa mbinguni. So wakati wote alikaa pale, alikaa akiwa dhihaka, maana alionekana yeye haheshimu mfalme, I mean haheshimu Haman. Na kwa sababu ya hiyo Haman akajawa na hasira, akasema badala nimwangamize huyu Mordekai peke yake, nitaangamiza watu wake wote. Kwa hivyo akaenda kule kwa mfalme na maneno maovu, maneno ya kufanya ya kuonyesha mfalme vile amekosewa, akamwambia wacha tuandike barua, na barua ikaandikwa. Sasa wakati Mungu anasema ni vizuri kumtii, ni vizuri kutii jambo lile lolote Bwana anakuambia, hata kama ni mambo ulikuwa busy sana, umekuwa committed sana, na Mungu amekwambia tafuta siku zako saba, ingia kwa maombi, tafadhali ingia, haujui ni nini inaokoa. Praise be to God. Tumeona ya kwamba kile kilikuwa kinafanya mambo haya itendeke. Sasa tunaona Esther, isipokuwa ni vile Mordekai alikuwa pale, na yeye akamuelewa, akamwambia ya kwamba usiposimama kwa wakati kama huu, usiposimama na ufanye kile Mungu amefanya ama kimefanya uingishwe katika hiyo nyumba, basi watu hawa wakiangamia, pia wewe utaangamia. Kwa hivyo wakati tunakataa kutii Bwana, na huko mbele kuna mambo yanakuwaga mazito sana. Inasema katika verse 9. Verse 9 inasema ya kwamba basi waandishi wa mfalme wakaitwa pale pale siku ya 23 ya mwezi wa tatu, ndio mwezi wa Siwani, na kama vile Mordekai alivyoamuru, Wayahudi wakaandikiwa pamoja na maakida na maliwali na wakuu wa majimbo toka Bara Hindi mpaka Kushi, majimbo 127, kila jimbo kwa mwandiko wake na kila taifa kwa lugha yake, na Wayahudi kwa mwandiko wao na kwa lugha yao. Kwa hivyo wakati mambo haya ilipokuwa imepangwa na wakati Mungu alikuja akaingilia, jambo hili lilikuwa limepangwa na Haman. Neno la Bwana linasema siku ya 23 ni kama ile tulikuwa hapa jana, maana ilikuwa siku ya 23 mwezi wa tatu. Siku hiyo ndio barua iliandikwa ingine. Mambo sasa yakabadilishwa. Mambo yale yalikuwa yamepangwa na Haman, na hii ilitendeka kwa sababu ya nani? Ya Mordekai, mtu ambaye aliamua kuteswa, akateswa nje ya nyumba ya mfalme, akateseka pale, na yeye akaweza kutokea, akabadilisha ile sheria Sauli alikuwa ameambiwa na Mungu, akabadilisha kile Sauli alikuwa ameambiwa aangamize, akakataa, akasimama, akaheshimisha Bwana. Ikabidi sasa Bwana aingilie na aweze kuangamiza kile kilikuwa kiangamiza watu wa Mungu. Kwa hivyo ni vizuri wapendwa, tunapoenda kumalizia, maana nataka tujiombee. Ni wakati ujue mambo.
Kufanya. Wewe unaweza kusimama katika pengo na ukaweza kubadilisha mambo hayo yote katika kutii Bwana na kushika sheria za Bwana. Mordekai amefanya mambo yote yabadilike, maana hata Esther hakuwa anajielewa. Ambaye amefanya ajielewe na asimame mambo itendeke ni Mordekai. So na wewe siku ya leo nataka nikwambie, tunapoenda kumalizia, ni wakati wako uweze kusimama, umwambie Bwana, hata kama kuna mambo yalikuwa yamenenwa na wewe na hakuna watu walitii mbele yangu, ama hata mimi ukaninenea na sikutii, siku.